Umeshinda mwana wa Mungu. Najua huko ulipo u mzima wa afya na Mungu amekupa uhai. Basi mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kukupa uhai. Nina kitabu ambacho hiki kitabu kinaweza kikakusaidia kuweza kutafsiri ndoto na kuweza kupata tafsiri ya ndoto baadhi ambayo inawezekana ikawa bado hatujaziweka katika klipu na kwenye page, na channel yetu, lakini kitabu hiki kinaweza kikakusaidia. Kitabu hiki ni cha ndoto na tafsiri zake, ambapo kitakuwa kina sehemu tatu na hizi sehemu zote ni nzuri na muhimu kuwa nazo. Cha kwanza kinasema ndoto na tafsiri zake, lakini cha pili kitakuwa kinazungumzia ndoto na tafsiri zake ukiota namba kwenye ndoto yako au vitu, idadi ya vitu vikiwa vitatu, vinne, vitano, nini tafsiri yake. Alafu cha tatu kitakuwa kinazungumzia rangi, ukiota rangi kwenye ndoto yako, ile ndoto ina tafsiri gani? Ni vizuri mwana wa Mungu, kwa sasa kipo hiki, unaweza kama unakihitaji, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba ambazo zitakuwepo kwenye hii klipu ili uweze kukipata kitabu hiki. Na sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Sehemu inaitwa Kimara Suka. Ukifika Kimara Suka, ukimwambia mtu yote nipeleke Kanisa Jipya, au mwambie nipeleke karibu na shule ya Mazameri, nyuma ya shule ya Mazameri ndipo linapopatikana kanisa letu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki, akupe neema. Leo mwana wa Mungu, kuna ndoto fulani nataka tuizungumze ambayo utaweza ukapata tafsiri yake. Labda wewe ni miongoni mwa watu wanaiota hiyo ndoto sana, au rafiki yako anaiota hiyo ndoto, wazazi wako, ndugu, jamaa na marafiki wamewahi kukuambia katika stori zenu, wamewahi kukuambia ameota ndoto kama hii. Inawezekana isifanane 100% na hii, lakini inaweza ikakusaidia wewe kupata mwangaza, huyo ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako ameota hiyo ndoto inamaanisha nini. Amen. Ukiota ndoto wewe unalokota hela, na hizi hela unazozilokota ni nyingi na ni coin nyingi sana unazilokota, na sehemu unapolokota watu wengine hawaoni, lakini unalokota, unalokota, unalokota. Maana yake ni nini? Unakuwa labda unajiuliza hili swali mara kwa mara. Ukaota hiyo ndoto mara kwa mara. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hii ni moja ya ndoto nzuri sana ukiota. Ukiota unalokota coin, maana yake Mungu anakuonesha una neema ya kimataifa, ya kuwa na mafanikio ya kimataifa, yani kuwa na utajiri mkubwa. Ukiota unalokota coin nyingi sana, kwa sababu katika masuala ya kifedha, fedha ambayo ina thamani au fedha ambayo inatambulika shilingi ni shilingi ambayo ni coin hizi. Kwa hiyo ukaota sana coin, maana yake itakuwa ni ishara kuna mafanikio makubwa utayapata siku za usoni. Unaweza ukawa hata hela hakuna ya kula huna, maisha magumu, lakini kila ukilala unaota wewe ndoto ndio unashika zile coin, unakota zile coin. Tafsiri yake ni Mungu anaenda kukubariki sana katika eneo la uchumi, ambapo aidha atakupa neema, utakuwa unafanya biashara ambayo inaonekana kimataifa na kitaifa. Amen. Kama unaota hii wewe au ndugu au rafiki au jamaa, ninaomba utumie kitabu Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2. Inasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Alafu utumie na kitabu cha Zaburi ile sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 4. Soma kile kitabu cha Zaburi. Biblia inasema, na kila ulifanyalo kwa mikono yako litafanikiwa. Mwombe Mungu yale yote ya rohoni unayoyaona, ule utajiri wa kulokota hizo hela ambaye tafsiri yake ni utajiri, uanze kuonekana huku kwenye ulimwengu huu wa kushika wa damu na nyama. Hakika ninakwambia utauona mkono wa Bwana na hizo fedha utaanza kuona, na huo msimu wa kufanikiwa kwako utakujilia kwenye maisha yako. Ninaitwa Prophet Joseph Minja, na kama nilivyokuambia tuko Dar es Salaam, Tanzania, sehemu inaitwa Kimara Suka. Ukifika tu Kimara Suka, ukiuliza shule ya Mazameri, nyuma shule ya Mazameri utaliona kanisa. Unahitaji ushauri na maombi, maombezi, ushauri, unabii, unaweza ukapiga kwa hizo namba na Mungu wa mbinguni atatupa neema ya kukusaidia sawa sawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen.